Andikwa ni kuhusiana na uchaguzi huo huo wa Zanzibar. Karibu katika dondoo hizi za magazeti leo Jumapili, siku ya 20 ya mwezi Machi mwaka 2016. Magazeti mengi yameandika kuhusiana na uchaguzi. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika ni historia leo kwa Zanzibar. Uchaguzi wa marudio Zanzibar unafanyika leo, huku mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha akiwahakikishia Wazanzibari kufanya kila linalowezekana ili kuendesha uchaguzi kwa usalama na amani na kuhakikisha unakuwa huru na wa haki. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake huu wa mbele linaandika waliotumia jina la Mama Magufuli kutapeli wadhibitiwa, lakini pia kuna habari inayosema TMA yaonya jua la utosi, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo. Na sasa ni gazeti Mzalendo ambalo lenyewe habari kubwa hapa, Wazanzibari kuamua leo, Dr. Shein apeperusha bendera ya CCM, Hamad Rashid atoa shime ya kushiriki. Lakini vile vile kuna habari inayosema Makonda anataka Dar es Salaam mpya. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Na gazeti Jambo Leo lenyewe linaandika ni uchaguzi wa kihistoria huko Zanzibar, uchaguzi wa Zanzibar tarehe 20 Machi 2016, uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Haya, gazeti la Sunday News na lenyewe linaandika ulinzi kuimarishwa wakati Wazanzibari wakipiga kura katika uchaguzi wa marudio leo. Niangazie sasa kurasa za michezo na burudani za magazeti haya. Lete Raha lenyewe linaandika Simba kama Barcelona, Neymar apigwa faini ya kufilisi mahakamani, Arsenal yazinduka Chelsea ya banwa, Leicester haishikiki. Haya, Yanga mbele, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili, lakini pia linaandika Azam FC ya pania kuichakaza Bidvest leo. Nikiangazia katika magazeti mengine yaliyotufikia asubuhi hii katika kurasa zake za michezo na burudani, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga ya penya Azam leo, Simba wajinafasi kileleni. Gazeti Mzalendo lenyewe kama linavyosomeka, Yanga Sports Club mdogo mdogo yalazimisha sare na APR Taifa, Van Gaal tumekwama, Neymar jipu atumbuliwa. Haya, gazeti Jambo Leo linaandika Yanga kuivaa tena Al Ahly. Mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wametinga katika mzunguko wa pili wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuitoa timu ya APR ya Rwanda kwa uwiano wa mabao 3-2 na sasa itapambana na Al Ahly ya Misri. Nimalizie nam gazeti hilo tayari nimeshaliangazia la Lete Raha. Hadi hapo basi nakamilisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania.